Inaniuma kila siku matatizoni, nakata tamaa, wa kunipa msaada simuoni. Kila leo matatizo, matatizo, Vikwazo, vikwazo, Nawaza, nawaza usiku kucha, huku nikijipa imani ya Rabbi atanikumbuka. Maisha yananipa kisago, kila siku mambo bado, changamoto nusu sado, shida zinanielemea. Ndugu zangu wapo wapo, wameniachia kizigo, najitahidi pushi ila mambo bado. Yataisha, yataisha, yataisha matatizo, yataisha, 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 yataisha matatizo. Mwenzako nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika, malaika wangu, malaika, malaika, malaika wangu,
Samahani kakaangu, yaani nilinishinda tu nguvu, bahati mbaya. Umelewa sana.
mwenzako nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika.
Bosi, mbona umeloa sana?
Huyu binti ni mgeni?
Ndiyo, ni mwajiriwa mpya hapa. Samahani kutokukupa taarifa. Nilitamani nipate muda mzuri kwa ajili ya kukuelezea.
Sawa, kwa sababu nishaloa, sina budi kwenda kubadilisha nguo. Vipi kule kefu? Chakula kipo? Vinywaji vipo?
Kiukweli nimejaribu kuboresha kwa uzuri zaidi. Natamani sana wateja wetu wafurahie huduma kila mahali. Kila kitu kipo bosi wangu. Changamoto ndogo tu, promotion imekuwa ni ndogo sana katika bidhaa yetu. Kwa nilikuwa natamani uongeze ubunifu ili mradi biashara izidi kuwa kubwa.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Kwani kuna shida gani kakaangu?
Dada, ndugu yako huyo namdai pesa yangu. Nachohitaji ni pesa yangu.
Pesa tena jamani. Haya, hiyo pesa ulimpa mpaji?
Mdogo wako tuliahidiana, nitampa pesa zangu anipe penzi lake. Kinachotokea ananikwepa kwepa, ananikimbia. Pesa zangu aisha kula zaidi ya 10,000. Nachohitaji ni pesa zangu.
Lakini kakaangu, mbona mdogo wangu huwa hafanyi hizo biashara za kujiuza? Huwa anafanya biashara zake nyingine, sio hizo.
Mimi sitaki kujua anafanya hizo biashara au afanyi. Nachojua kala pesa zangu na mimi nahitaji penzi lake. Asiponipa pesa zangu nitafanya anachotaka mimi, alafu usela nishafanya kitambo. Yaani toka Segerea inaitwa sijui Tabata, ile Tabata inaitwa Segerea, nishafanya usela. Kwa dada, tusitake tuonane wabaya, nahitaji pesa zangu. Pesa ndo kitu mimi nahitaji. La sivyo mimi niingie ndani tukamalizane.
Subiri kwanza. Mimi naomba tuongee. Kwani unamdai shilingi ngapi?
Ya, Hilo ndo neno. Namdai zaidi ya 10,000.
10,000. Sawa. Ili kuzuia hizo hasira zako, naomba nikupe 5,000. Alafu kesho utakuja kuchukua 5,000 nyingine, sawa?
Ilo usela sitaki. Kesho nikija nitachana na mdogo wako, nitadili na wewe. Wewe ulioahidi nitadili na wewe. Nipe 5,000. Chapu, nipe 5,000, mimi na harakati zangu hizo. Kesho nikija nataka 5,000 wangu.
Hizi shida nachoamini ni za muda tu, ipo siku.
Baadaye tutaonana.
Malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika, malaika wangu. Hizi shida nachoamini ni za muda tu, ipo siku yatakuwa sawa.
Dada, kaondoka.
Nila mdogo wangu, hiyo tabia ya kujiuza umeanza lini? Hivi mbona hutuonee huruma wewe? Basi kama humuonee huruma Mai, mbona unionee huruma mimi na hii hali nilokuwa nayo? Unataka nife? Haya, vipi yule kaka angekukamata? Akakufanyia kibaya, akakufanyia kile kitu kibaya, akakubaka, akaagizia watu, akakufanyia chochote, ungekuwa wapi sasa hivi? Unakula hela ya mwanaume. Una akili kweli wewe?
Hela niliochukua ndo tuliotumia wiki iliyopita. Ningefanya nini saa dada?
Mdogo wangu, naelewa kwamba kwa kipindi hiki tunakipitia kipindi kigumu sana. Naelewa kila kitu. Lakini haupaswi kufanya hiyo biashara. Hiyo biashara ni hatari sana kwa afya yako. Acha, mbona kuna biashara nyingi tu za kufanya.
Saa dada, ila siwezi kuvumilia maisha tunayoishi. Naomba tu nisamehe kwa hili. Nimekulowesha tena. Samahani.
Malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika, malaika wangu, malaika, malaika, malaika wangu, malaika, nakupenda, malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika, malaika wangu, malaika, malaika, malaika wangu, malaika, nakupenda, malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika, malaika wangu, malaika, malaika, malaika wangu, malaika, nakupenda, malaika wangu, malaika, malaika nakupenda, malaika, malaika wangu, malaika, silali, malaika,
Na unajua kabisa hali yangu mimi hapa najisikia vibaya. Alafu unatoka na unaenda huko kukutana na huyo mkaka akikufanyia tena vibaya. Mbona hujionee huruma wewe Neila?
Dada, usijali kuhusu mimi. Naenda tu pale mara moja narudi sasa hivi.
Nei, nisijali kwa nini na kati wewe ni mdogo wangu. Halafu pia mimi sipo sawa. Kuna hivi vitu vya kumalizia hapa na unatoka. Unaenda wapi sasa?
Sawa dada, lakini sichelewi. Sasa hivi tu narudi. Nitakukuta tu sasa hivi kabla tu hujamaliza hapa. Dada nini?
Nini sasa? Nasikia maumivu ya tumbo makali. Tumbo linauma.
Malaika wangu, malaika, malaika nakupenda.
Samahani meneja, sikukusudia hata kidogo, yaani ilikuwa bahati mbaya tu. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi ndo siku yangu ya kwanza leo na ni mara yangu ya kwanza kufanya ile kazi. Alafu isitoshe ile mashine inahitaji nguvu sana, kwa hiyo iliniponyoka tu. Kwani mteja amekasirika?
Mai, yaani katika siku ambayo umefanya makosa leo umefanya makosa makubwa sana. Hivi unamjua ni nani yule? Afu licha ya pampu tu kutokushinda nguvu na maji kwenye ndoo, ina maana hauko makini wewe. Haya, sasa mimi nikuache wewe uendelee kufanya kazi kwa madhaifu ambayo unaonyesha siku ya kwanza? Nisikilize kwa makini binti. Nilikuwa na imani utafanya kazi kwa weledi kutokana na matatizo yako ulionielezea. Lakini sina budi kukusimamisha kazi mpaka pale nitapokuita. Sio, umenielewa?
Meneja, kusimamishwa kazi tena jamani? Mi naomba tu niombe msamaha basi. Kama ukishindwa nikutanishe mimi na yule kaka, nitamwomba msamaha mwenyewe. Sikufanya makusudi mimi jamani. Yaani ndio siku yangu ya kwanza kazini na leo napewa suspension kweli.
Sikiliza nikueleze kitu binti ambacho ukielewe. Kampuni kubwa kama hizi wanatembea watu wakubwa na wenye heshima zao. Isitoshe hii kampuni ni mpya. Unaonyesha udhaifu mapema kiasi hichi? Nisikilize kwa makini. Nitakuita pale nitapokuhitaji mimi. Inabidi hapo uondoke.
Basi naomba nafasi nyingine ya mwisho. Meneja, unajua matatizo yangu, nimekuelezea kila kitu jamani.
Mai, mbona kadondoka nyumbani? Sielewi ni nini, sijui ni uchungu. Nini? Tuondoke nyumbani.
Mume wangu, mbona umeondoka bila kuniaga? Alafu umerudi umeloa kiasi hicho. Uliko wapi?
Unajali kuhusu nini? Sawa, ni haki yako kuniuliza. Aya, unataka iweje?
Wewe ni mume wangu wa ndoa. Nina haki ya kufanya chochote. Lakini mambo gani ambayo hayaishi? Ini hauwezi kusahau tu. Mbona mimi najitahidi kuonyesha hata kila kitu ili mradi uweze kusahau. Hebu acha kunionyesha ubandidu kwenye mapenzi yetu.
Siwezi kusahau ndani ya wiki mbili. Naina, nilikuwa na mapenzi ya dhati sana kwako. Nilikupenda.
Angalia, ungekuwa wewe ungeweza kusahau.
Nisikilize Twizy, mamangu alishaongea kila kitu. Hebu jaribu hata kuelewa, turudi kama zamani. Kwa nini tunaishi hivi? Eh? Hii imekuwa ndoa au ndoano? Hebu kunjua moyo wako. Najua ni makosa nimefanya, lakini haistahili kunipa adhabu kama hii.
Wewe na mama yako wote ni sawa. Siwezi kulea mtoto ambaye sio wa kwangu.
Habari za saizi?
Safi.
Samahani, nyie ni ndugu zake Mboni Kombwe?
Ndio sisi.
Kuna jambo nataka niwaambie kidogo.
Vipi, kashajifungua?
Kujifungua hapana, kwa sababu kuna changamoto zimejitokeza, kwa hiyo poleni. Kwanza kabisa mtoto amefia tumboni. Kwa hiyo inabidi kwa matibabu zaidi tuokoe maisha ya mama. Na sababu zilizopelekea mtoto kufia tumboni, mama alikuwa hahudhurii vizuri clinic. Kuna baadhi ya dawa anatakiwa atumie wajawazito, hakupewa, hakupata. Pia alikuwa na msongo wa mawazo ambaye ilimpelekea amepata pressure, ameshindwa kujifungua kwa wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabidi kuna gharama mtalipia ili tuendelee na upasuaji, tuokoe maisha ya mama, sawa eh?
Na kuhusu gharama itagharimu shilingi ngapi labda?
Kuhusu gharama mtamaliza pale malipo, mtaenda sehemu ya malipo, ila ni almost kama 200,000 hivi. Kwa hiyo hapa cha msingi inabidi mkalipie ili tuokoe maisha ya mama. Cha kwanza ni uhai, pesa zipo tu zinatafutwa jamani, sawa? Kwa hiyo poleni, kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na sisi madaktari tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuokoa maisha ya mama, sawa? Kwa hiyo poleni, karibuni tena.
Mungu wangu. Pesa yote naitoa wapi mimi na hela? Kazi ni kwenye nishari.
Kwani usiongee tu na meneja wako atukopeshe hela hata kidogo tu tumtibie Mboni?